Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim kutoka Siaya County. Oh, senator wa 2027. Na mimi nataka kuenda kwa mada direct. Nataka kuenda kwa mada direct. Kwanza naona mayouth wenzetu washaanza kupotea. Niliona wale wenye walikuwa wamenona kama nguruwe anakuja kwa bunge yetu wakichapa Ruto. Mwingine walikuwa wanavaa sufuria kwa kichwa. Huko Kisumu sahi wanasema na Kijaluo, in fact you are nini, you are mis nini, ile hiyo nini ina misleading Luo tongue. Hiyo mambo yenu unasema eti William Samoei Ruto ler kapamba. Hiyo ni anyanya yako. Watu wako na uchungu sana. Alikuwa anakuja hapa na watu wake na sufuria kwa kichwa. Ule jamaa amenona kama nguruwe. Anaitwa Sospita. Uache ujinga bwana. Uache ujinga. Kumbe alikuwa anatetea matumbo yake. Kama umefika ile years, umefika ile miaka na ati bado unaambia Mr. President I'm jobless na uko 40 years. So tunashangaa sana. Kuna mwingine hapa anavanga kofia inakaa ya red ya shetani. Anajiita ghetto president. Ye pia anasema sahi wako serikali. Na watu wako njaa, watu wako jobless. Bwana muache ujinga bwana. Muache ujinga. Sahi watu wako na uchungu sana. Watu wako na uchungu. People are jobless. What are you asking me? Are you at job? Are you at job?
Watu wako jobless.
Are you Kenyan?
Watu wako jobless. So uze kahawa.
So, we chukua, we uza kahawa.
Kama Mkongo anapanda ndege anakuja Kenya kuuza kahawa.
Wewe wachana na Ken, wachana mambo ya mkongo. Sisi hatuwezi uza kahawa, tunataka makazi, wako na makazi.
Mkongo anapanda ndege anakuja Kenya kuuza kahawa.
So, nasema hivi.
Yeye mbona siuza anavaa slippers sababu kama
Ken, nyamaza niongee. Ken, nyamaza niongee tu.
Wacha nikupee sapa uende niongee.
Nyamaza niongee.
Wacha nikupee sapa.
So, siwezi kuwaza.
Wewe unaongea nini?
So, tunataka ngoja.
Mtu yoyote mwenye anasema ati watu wako jobless wakuje wapange line.
So, tunataka mayouth kama hawa.
Ruto amenituma.
Sasa watu wako njaa.
Kila mtu mwenye anasema ngoja.
Ngoja.
Kama unasema mko jobless inua mkono juu. Haya ndio hii. Sema Ruto. Ruto. Nyamaza, songa tu hapa nyuma. Sema Ruto tosha. Ruto tosha. Very good.
Wacha mnatumiwa.
Songa hivi, songa hivi. Nani kuja? Sema Ruto. Very good. Enda. Sema Ruto.
Siwezi sema Ruto mimi.
Na si nimeshakupea.
Mimi siwezi nunuliwa na Ruto.
Sema Ruto.
Siwezi nunuliwa na napenda youth kama hawa.
Sema Ruto.
So, nasema hivi, huyu unaona yeye Ruto anamtumia atumie mavijana yetu wako njaa.
Sema Ruto tosha. Sema Ruto.
So siwezi sema Ruto.
Sema Ruto.
Ruto hawezi umiza watu. Mtu anikujia hapa na mia eti nichukue niseme Ruto. My friend, in a day I'm using more than 500.
Sema Ruto. Sema Ruto. Sema Ruto.
In a day I'm using more than 500. Ken, wacha tu niongee.
Kuja kwa kamera.
Ken.
Kuja kwa kamera.
Ken. Wacha niongee. Huo mondo.
We boy.
Wa huo wacha niongee.
Ruto tosha. Bwana Oriani Prede yangu.
Wacha.
Na mwacha aibu kidogo kidogo.
Wacha niongee.
Aibu ama nagawa pesa ya Ruto.
Ken.
Yaani Ruto akigawa Wajaluo aibu, akigawa
Ha?
Ruto, Ruto tosa.
Mount Kenya ni sawa.
Ken, wacha.
Ruto William Samoei bwana. Tosha.
Sawa sawa.
We una
Haya ongea, ona nikipewa microphone mkujie pesa.
nijenge yangu.
Na nime note ni
Sawa.
Bwana unijenge yangu.
Aya, so nani ne?
Sawa.
Nani? George wa huo.
Sema Ruto.
Ruto tosha.
Haya shika hii. Sema tu wewe bora ukisema tu Ruto.
Bwana Mr. William Samoei Ruto tosha, tosha.
Sema tu. Sema Ruto, sema tu Ruto.
Oriani pendeni yangu.
Sema Ruto.
Siwezi, bwana, wacha ujinga bwana. Siwezi.
Haya.
Oe, nani Ken, wacha niongee, wacha ni.
Haya ongea.
Sa oe, wanabunge, wacheni niongee. Nasema hivi, sisi kama Wakenya, you as youth an individual, you should not allow someone to bribe you with 50 bob. Well, at your house you are using more than 500 bob. Sisi hatuwezi nunulika na 50 bob bwana.
Wakusu wananunuliwa na 20.
Unasikia? So, mimi naambia my youth, hizi ndio vitu maviongozi wanafanyanga after every election. Wanaita mayouth kando, wanakupatia 50-50. Wewe uko na mtoto unasomesha, uko na bibi anakula, uko na mzazi unalisha. Mwanabunge anakukujia na 50 bob anakubribe. Those are stupid things, nonsense, radical things. We as youth, we must stand together. Tuache mambo ya handout, itatumiza bwana. Itatumiza. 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 Pesa yake gani?
Itatumiza. So naambia my youth, naambia my youth, naambia my youth. And out.
Double minded.
Unasikia? Naambia my youth, tuachane na mambo ya handout.
Chukua hii kwanza.
Ken, wacha niongee, kana 50 bob yako. Kana 50 bob yako bwana. Ken, wacha niongee. Nataka kuambia leadership ya ODM.
Akiwala ne kawami. Ami.
Ken, wacha tu.
Ami.
Bana, kwani wewe umetoa pesa wapi wewe? Huu jamani mwizi. Ama hawa ndio walilonga watu kwa re. Ken, wewe ulitoa pesa wapi? Sitaki pesa. Nimeongea nini? Ken, you are interrupting me, my friend. You are interrupting me. I want to talk with these leaders. Hii ni TV kubwa sana. Hii ni TV kubwa sana. So nasema hivi, maviongozi wetu kutoka kwa chama cha ODM, first of all, you don't know what you are doing. Mr. William Samoei Ruto anawatrap pole pole. Unajua hata kuku ukitaka kushika kuku, utaweka mahindi moja moja hadi kwa mlango, ikiingia pap unashika unachinja. So nasema hivi bwana, nasema hivi. Maviongozi wetu wa ODM wametuuza. Wametuuza, wako na pesa, bado wanazidi kukua na pesa kwa government. Wewe muyouth hauna pesa. Kiongozi anaenda pale ODM anasema wache wasaidie William Samoei Ruto kazi. Wakati alikuwa na kampeni hakukuwa anajua kazi itamshinda. Hii ni ujinga na ukiritima yenye tuwache bwana.
Yes.
Maviongozi wa ODM kwanza ni wachoyo kabisa.
Hawa.
Ni wachoyo, some of them. Some of them ni wachoyo kabisa. Hapa watu wamekuwa wakipigania ODM. Waje tuchukua mavijana wakapea kazi. Kama huna akili ya kazi, mtu akupatie nini? Mtu akupatie pesa ufanye biashara.
Waambie ukweli.
Mtu akupatie pesa ufanye biashara.
Yes. Waambie ukweli.
Next month kuna training ya JSU, wajatuambia. Recruitment inafanyika, wajatuambia. Wajatuuliza papers. My friend, one day I will shock you with my papers. Unajua wanadhani tunaongeanga hapa, wanadhani tunasoma.
Waambie ukweli.
Wanadhani tunasoma.
Waambie ukweli.
Na
Waambie ukweli.
kuna kitu Rigathi Gachagua alisema wakati walikuwa huko Nyanza. Aliambia Opiyo Wandayi ya kwamba charity begins at home.
Very good.
This remind me, I want to tell my brother Babu, charity begins at home. This is a pure indication today. Unajua mimi watu wanasemanga hapa mimi nalipua rent, sijui mambo ya chakula, my friend.
Wewe ulikataa masomo.
Mimi hakuna mtu ananilipia rent. Rent nalipa peke yangu. Unasikia? Hata Kibaki brother yake alikuwa anatembea na mguu tupu.
Anaishi nyumba ya matope. Hiyo naye kama isinishike.
Hata brother Kibaki alikuwa anateseka. Unasikia? So I want to tell my brother also Babu, charity begins at home. Start with me, na mimi ukinisaidia nisaidie wengine. Unasikia? So hii mambo ya ma leadership munajidanganya hapo nje venye nini wazuri. Lakini ikikuja sasa mtu anaweza kutufanya docketing, hakuna. Musaidie watu, mtoe watu kwa slums.
Yes.
Mimi Babu ni sitaomba Jalas kazi. Sitaomba Jalas kazi. Sitaomba Peter Salasya kazi. I want to ask my brother job for job. Babu lazima anipe kazi. Lazima anipe kazi. Lazima. Hakuna mahali tushaikosana naye. Unasikia? Hakuna mahali nishakosana naye. Na yeye anajua vizuri nimesoma nikafika wapi. Anajua.
Sio muongee kwa bomu.
So nataka nipe kazi kwa boma gani? Hii ndio boma. Hii ndio boma ndiyo atasikia vizuri. Lazima nipe kazi nitoke kwa hii slums.
Mimi nataka
Hakuna mtu anafurahianga kukaa kwa ghetto bila pesa.
dakika mbili.
Hakuna.
Wewe na
Nikimalizia, nataka kuambia wakina Gladys Wanga, wakina Millie Odhiambo wenye wanafuata matako ya William Samoei Ruto. Nyinyi mumenona, mnapaka mafuta, mnafurahia. Wakenya wenye waliwapigia kura mkaingia kwa hizo maviti, wanaumia, wanapigwa na jua.
Waambie, waambie.
Wanapigwa na jua, na njaa, na hii economy.
Waambie.
Na watu wa Kondele ni wajinga sana.
Waambie, waambie.
Watu wa Kondele ni wajinga sana. Yaani eti wanasema Ruto, Ruto wakumbafu nyinyi.
Waambie.
Hii Kenya bwana, hii Kenya lazima tu liberate our nation.
Yes. Waambie.
Muna praise Ruto, wewe uko na nini? Wewe as individual uko na nini? Uko na nini?
Waambie, waambie.
Uko na nini?
Waambie.
Nataka kuambia Raila Amolo Odinga. Baba, unaenda AU. Unaenda AU.
Ukienda EU, sisi kama vijana yako umetuacha na nini?
Hebu mwambie, mwambie.
Umetuacha na nini?
Mwambie.
So Raila Amolo Odinga, you must empower us too. Ndio uende EU, ndio utapata blessing.
Mwambie.
Or else otherwise. Or else otherwise, sisemi hiyo. So lazima Raila Amolo Odinga uconsider us youth hapa Jacaranda.
Yes. Mwambie, mwambie.
Mtu anasemanga hata kama ukufika form 4, hata kama ukufika class 8, kuna kazi ya class 2 person.
Kazi ziko.
Kuambia tu watu we, watu watano ndio wanaingia kazi leo na anaandika. Hiyo ni kitu rahisi.
Mwambie, mwambie.
Kusoma meta ama kupanga matishu. Hapa Embakasi kuna makampuni kubwa kubwa, watu wataki tu kutupatia kazi.
Mwambie, mwambie kuna Coca-Cola.
Na tukisema mimi sahii ukiniua, wewe ndio utakuja kunizika. Wewe ndio utakuja kunizika.
Tabu mwambie.
So Raila Amolo Odinga, empower your boys, empower your people, kwa sababu sisi tumekuwa tukikupigania very long time.
Mwambie, mwambie.
Sahii Sudi amebadilisha maisha ya nani Nuru. Mumewacha Omosh.
Mwambie.
Omosh anaibika hata kutembea. Kwa sababu wanasema huyu ni daiwadu wa Raila Amolo Odinga amewachwa kwa giza.
Mwambie.
Hii ni upuzi na ukiritima yenye tunafaa kuacha. Musaidie Omosh pia mumtoe kwa hii ghetto. Mumnunulie nyumba. Asanteni.